Jehova Word, mpigie Bwana Yesu makofi. Hatuko hapa kuwafurahisha watu, wala hatuko hapa kumfurahisha jirani yako aliyekaa mkono wa kushoto ama wa kulia. Tuko hapa kwa ajili ya kumfurahisha Yesu Kristo peke yake, na hilo ndilo dhumuni la Kristo kuniumba mimi na wewe. Hebu piga makofi kwa Mungu. Natamani moyo wako mpigie Bwana Yesu makofi. Unaweza kuona ni kitu kidogo. Hebu chapie Bwana Yesu makofi. We glorify your name, Father. We give you all the glory, Lord. Tunalitukuza jina lako. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Chapia Bwana Yesu makofi. Because he died on the cross for you. He carried your burden. Abaseba. We glorify your name, Father. Tunakutukuza mfalme wa amani. Tunakutukuza Mungu wa miungu. Tunalibariki jina lako. Paza sauti yako, mpigie Bwana Yesu vigelegele. Hebu mchapie makofi mengi sana. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Isaya Gloria Sinarabosaika. Urikabasaya Gloria Sinarabosaya. Kuria Sinarabosaika Gloria Sika. Haleluya. Asante kwa wema wako na uaminifu wako. Pokea sifa, utukufu, heshima, adhama zote ni za kwako, kwa sababu unastahili kuabudiwa. Haleluya. Unaweza kukaa pale ulipo. Tunamshukuru Mungu neno, Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga kwa wakati mzuri kabisa. Natambua kwamba kila mmoja anajua kwamba hakustahili kuiona siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa na mipango mingi sana, tukajiwekea hazina nyingi sana, lakini pia hatukufanikiwa kuiona siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na namshukuru Mungu wa babangu wa kiroho Nabii Sanga, Jehova Word. Namshukuru babangu wa kiroho kwa nafasi hii ambayo sikustahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa naamini kabisa kwa asilimia zote kwamba nimesimama hapa kama ni chombo tu, na sio kama chombo, ni chombo kisichokuwa na faida, lakini ameamua Jehova Word kunitumia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi na kila sababu ya kumshukuru Mungu pia kwa kunikutanisha na baba yangu wa kiroho Nabii Sanga. Neema wa sasa si Neema aliyekuja miaka karibia 5 iliyopita. Ni Neema wa tofauti kabisa. Haleluya. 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 Na kabisa wazazi wangu wanamshuhudia na kumshangilia pia Jehova Word, hata kama wamjui sawa sawa, lakini wanashangaa kuona kwamba mtoto tuliyemzaa si huyu, huyu ni mtu mwingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Mimi huwa napenda kushangilia, napenda tu tunashangilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya Yesu. Tuko hapa kwa ajili ya Yesu. Hatuko hapa kwa ajili ya mtu mwingine, tuko hapa kwa ajili ya Yesu. Na ningependa kila mmoja awe darasani. Usikae hapo ulipo, inawezekana uko Njombe, uko wapi, uko wapi, uko Moshi, uko nyumbani, uko chumbani kwako sasa hivi, uko shambani kwako. Tunahitaji roho yako iwe mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa neema ya Mungu, Roho Mtakatifu anakwenda kutufundisha leo kwa habari ya maisha ndani ya wokovu yanalihitaji neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Roho Mtakatifu anakwenda kutufundisha kwa sababu sitambui kuna package ndani, package ya namna gani ndani ya hili somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nilipewa tu na babangu wa kiroho Nabii Sanga, nami nikamsihi Roho Mtakatifu, ongea nasi, tufundishe, tuelewe, tutembee na wewe kama unavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naamini ya kwamba kila mmoja yuko darasani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari ya life inside salvation need the word of God. Haleluya. Basi hata mimi nayeongea hapa mbele ni chombo, na kwa hiyo Roho Mtakatifu ananifundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaposikia heading ya namna hii, usijiweke kwenye nafasi ya kwamba huwa nasoma neno kila siku asubuhi, huwa nasoma neno. Kwa hiyo Ukishaweka namna hiyo, basi hutapata kitu kipya. Hutapokea kile ambacho Roho Mtakatifu alipenda upokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kuongezeka kila siku. Tunahitaji kukua kila siku kama jinsi ambavyo tunakuwa kimwili, tunahitaji kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa tunaabudu chini ya Jehovah Word. Jehovah Word is our God. Haleluya. Mungu neno ndiye Mungu wetu. Ni Mungu tunayemtaja. Ukipitia kwenye challenge unasema Jehovah Word. Ukipitia kuna shida, kuna nini, tunapiga kelele Jehovah Word. Sasa we need this Jehovah Word in our hearts. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kuona operations za Jehovah Word kama tutamweka ndani ya mioyo yetu, kama ataingia ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo kuna maisha kumbe ndani ya wokovu, na kumbe kuna maisha nje ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapokuwa sijaokoka, sijaamua kuingia ndani ya maisha ya wokovu, maana yake ni kwamba kuna maisha mengine niliyokuwa naishi ama ninaishi. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kila maisha unapoona hizi matokeo, maisha mtu anayoishi ni matokeo ya nguvu fulani isiyoonekana kwa macho ya damu na nyama, ambayo haionekani kwa macho ya damu na nyama, ndio yanasababisha mambo fulani au maisha fulani yaonekane kwa mtu ambaye unamfahamu ama katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme kuna boss, kuna mtu ambaye ana uwezo zaidi yako, ana ukuu zaidi yako, ambaye ana control maisha yako. Hakuna maisha ya mwanadamu ambaye anaishi tu roho ya mwanadamu tu peke yake. Aidha kuna bosi ambaye ni adui, ama kuna bosi mkuu wa zaidi wa mabosi ambaye ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa katika kila maisha unayoyaona kuna kitu nyuma yake kina control maisha ya yule mtu. Haleluya. Kuna nguvu fulani ambayo ina control maisha ya yule mtu. Kwa kama mtu anavuta sigara, kuna nguvu nyingine ambayo iko above the power of a human being, ambayo inamfanya mtu kufanya ama kutenda vitu ambavyo kwa akili yake, kwa uwezo wake, kwa namna ambavyo anaona watu wanamlaumu na kumnyoshea kidole, asingependa kufanya, lakini analazimika kufanya kwa sababu nyuma yake kuna nguvu ambayo ina control maisha yake. Haleluya. Na ndani ya Kristo vivyo hivyo tuna nguvu ya Roho Mtakatifu, tuna nguvu ya Yesu Kristo ambayo sasa ina control maisha ya Mkristo. Haleluya. Kwa jinsi ambavyo mtu anaendelea kuvuta sigara, jinsi ambavyo mtu anaendelea kwenda kwa mganga wa kienyeji, ndivyo ambavyo anaendelea kuingia kwenye ile nguvu, inazidi na kuzidi na kuzidi na kumpoteza kabisa. Lakini huyu mtu mwingine ndani ya maisha ya Kristo, namna ambavyo anaitafuta hii nguvu ndani ya neno la Mungu, ndivyo hivyo ambavyo mtu huyu anazidi katika uweza na kuwa hodari na katika uweza na kumjua Mungu kila siku na kumsikia na kumuona kwenye maisha yake. Maana yake ni kwamba kwenye kila operation aina maisha ya mtu anayoishi kuna nguvu isiyoonekana kwa macho ya damu na nyama ambayo ina operate maisha ya kila mtu. Haleluya. Maana yake basi tuseme kuna increment, kuna kuongezwa, na kuongezwa kunaambatana na faida nyingi sana katika maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama nilikuwa mwenye dhambi, nimeamua leo apostle amehubiri, nimempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ameingia ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa nina kazi. Watoto wa Mungu, tumekuwa tukihubiriwa sana kwa habari ya neno la Mungu. Kwa nini Roho Mtakatifu aendelee kuleta hili somo? Maana yake ni kwamba kuna mahali tunatakiwa kuweka bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema, nawapenda wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii. Kwa maisha ya Mkristo anahitaji bidii. Sema bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yamkini kuna mahali tunajifunza neno kwa kurelax. Sema kurelax. Kuna mahali tunajifunza au tunasoma maandiko kwa muda wa ziada baada ya kufanya mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati tunasoma neno la Mungu kwa ratiba isiyoeleweka. Yaani hatuna seriousness kumtafuta huyu Mungu anayesema kwamba nawapenda wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna wakati tunamtafuta Mungu baada ya kulala na mwili kusema sasa nimepumzika vya kutosha, sina uchovu tena. Hapo ndipo naamka kumtafuta Mungu. Usingizi umekwisha, muda mzuri uliotulia umekwisha, kwa mwili wangu umekula muda ule mzuri uliotulia. Baada ya hapo nakuwa na shughuli nyingi, ratiba nyingi, aidha najiandaa kwenda shamba au najiandaa kwenda kazini au najiandaa kuandaa watoto. Hapo ndipo nasema ngoja niandae watoto, nitakaa na kusoma neno. Lakini mwili wangu, mwili wako umechukua muda wote wa utulivu na umekwisha kabisa. Sasa ule muda ambao you are not settled ndio unakaa na kusoma neno. Huwezi kumuona huyu Kristo tunayemtafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, nikakaa nikatafakari. Anaposema life maana yake nini? Maana yake ni kuna maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo yanaongozwa sasa na hii nguvu ambayo haionekani kwa macho ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba kuna maisha ndani ya wokovu. Kuna maisha ndani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema yanahitaji neno la Mungu. Sema neno. Hayahitaji maandiko. Haya maisha yanahitaji maandiko. Na kumbe sasa kuna maandiko na kuna neno. Roho Mtakatifu kana anifundisha neno, kulipata neno yamkini unaweza kukaa hata wiki nzima, ama ukapata neno leo ukapokea, kesho usipokee, lakini unakuwa na muda wa kusoma. Kuna vitu ambavyo vinazuia kutokulipata neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini maana yake? Maana yake ni kwamba hii Biblia ninayoishika mahali hapa, naweza kumpata Kristo wa aina mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kumpata Kristo wa msaada, Kristo wa maisha, Kristo wa uzima wa milele, Kristo wa amani kila wakati, Kristo anayenipigania, Kristo anayenivusha, Kristo atakayenipokea kule juu. Naweza kumpata katika kitabu nilichokishika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nisipokuwa makini naweza kumpata Kristo katika historia. Nikajua alizaliwa akakuwa Nazareti, nikajua alitabiriwa kwamba ataitwa Mnazarayo, nikajua alizaliwa na Yusufu, nikatambua alipelekwa kule, nikatambua ilikaa hivi, nikatambua ilikaa hivi, akaanza kazi, akabatizwa na Yohana Mbatizaji. Mwisho Kristo aliwambwa msalabani, nikawa na Kristo wa historia, the same book. Kwa kuna hatua kumbe ya kulipata lile neno ambao tunasema kwamba ndani ya hilo neno ndipo ulipo uzima wa milele, na pasipo hilo neno hakuna chochote kilichofanyika. Kwa maana yake ni kwamba naweza kuona hakuna kinachofanyika kwenye maisha yangu. Najiuliza, mbona kila siku wanasema tusome neno, nami nasoma neno usiku na mchana, lakini kumbe kinachoingia ni maandishi, na maandishi hayo maandiko yanaingia kwenye ufahamu wako. Alikuwa ni neno kwa sababu neno linaingia ndani ya moyo. Hakuna kitu kinachoingia kwenye ufahamu kikamsaidia mwanadamu. Hakuna kitu kinachoingia kwenye ufahamu kikamvusha mwanadamu. Kinachoingia kwenye ufahamu hakina tofauti na historia, hakina tofauti na chemistry, hakina tofauti na physics. Hicho kitu waweza kusahau wakati wote. Unasema mbona nasoma neno nasahau? Kwa sababu lile neno sio neno, ni maandiko yanaingia kwenye fahamu wa mwanadamu. Haleluya. Sasa neno ambalo tunalitafuta, so we are looking for the word. Tunalitafuta neno, tunamtafuta Kristo, tunamtaka Kristo. Haleluya. Walioandika Biblia walikuwa wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Walioandika Biblia walikuwa wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Maana yake ni kwamba katika kila andiko kuna message nyuma yake imejificha ambayo sasa mimi nahitaji kuipata. Haleluya. Huyo Roho Mtakatifu huyo huyo aliwaongoza hao watu watumishi wa Mungu kuandika hili neno. Huyo Roho Mtakatifu ndio namhitaji sasa, nami nikae vizuri sawa sawa, ili ya kwamba afungue pazia namna hii, aseme mimi nilikuwa namaanisha hivi. Afungue pazia namna hii, anaposema usihukumu, usije ukahukumiwa. Ukiingia akifungua pazia namna hii, Maanisha hivi, nilipoandika hivi nilikuwa namaanisha hivi. Anakuambia mwanangu, fungua na sehemu fulani. Ili neno unaona hapa maana yake ni hii. Na unakuwa uko darasani, una kitabu chako diary, una peni yako pembeni, una vitabu brochure kadhaa pale, una Biblia yako pale, unaingia darasani anakufundisha. My dear, there is no way ukabaki pale pale. I'm telling you, there is no mountain hauwezi kuishinda kama ukiruhusu neno aingie ndani yako. We are not talking about maandishi, maandiko. We are talking about the word. Sema word. Anasema pasipo yeye hakuna kilichofanyika, pasipo yeye. Pasipo huyu neno tunaitaka kumtafuta siku ya leo, kuanzia leo hakuna kitakachofanyika kwenye maisha yako. Hata uwekewe mkono na baba yetu wa kiroho. Hey, baba yetu wa kiroho amejaa na kufurika inside. That is why when he pray for you unafunguka. What is working there? Kinachofanya kazi pale is the word of God. Halali masaa ya kutosha kama mimi, halali masaa ya kutosha kama wewe. Hajawahi kuhurumia mwili wake. Paulo akasema mnachokiona kwangu, ninachokifanya na the way I behave, fanyeni ninavyofanya. I am here, mimi ni mfano, fanyeni ninavyofanya. Look at him, your spiritual father. Amwambia Roho Mtakatifu nisaidie, natamani kusoma neno tena nikupate neno. Haleluya! Sio kwa habari ya maandiko, ni kwa habari ya neno. Na neno is Jesus Christ himself. Kwa hiyo inawezekana mara nyingi hujawahi kuingia darasani miaka mingi. Na wakati mwingine ilipokuja challenge ikakaa pale mwaka mzima, basi kwa sababu inasumbua sana, unafikiri nasoma neno linaingia, neno halikuweza kuingia kwa sababu kuna ukuta wa vurugu kati ya roho wako na Roho Mtakatifu. The Holy Spirit is so holy. Na hata akiongea siwezi kumwelewa, wala akiongea huwezi kumwelewa kwa sababu kuna vurugu nyingi za ukuta. Nafikiria kazi, nafikiria nimekuja kwa Nabii Sanga, nataka kazi, natafuta kazi. Nimekuja kwa Nabii Sanga, mtoto anaumwa. Nimekuja kwa Nabii Sanga, mbona sasa ndoa yangu inaendelea kuwa na shida kila siku? Nimekuja kwa Nabii Sanga. Lakini Nabii Sanga huyu ndio anatufundisha siku ya leo ya kwamba you need the word of God. If you need life, kama unataka maisha, unataka maisha yako ndani ya neno la Mungu. Na neno la Mungu ndio Yesu Kristo peke yake. Aliongea statement moja juzi, nilifurahi sana na siwezi kuisahau. Roho Mtakatifu anisaidie. Akasema katika vitabu vyote nimepitia, sijawahi kutoona kitabu kina statement ndani imeandikwa ya kwamba ukinipata mimi umepata vyote. Only Bible, Bible, only Bible. Ni Biblia tu peke yake. Ni Biblia tu peke yake. Navyoendelea kuongea namna hii, msii Roho Mtakatifu, hebu jitafakari, kaa vizuri, kaa vizuri. Mwambie jirani yako kaa vizuri. Hebu sikiliza vizuri. Yamkini unafikiri unasoma neno na linaingia, kumbe inaandika ingia maandiko kwenye ufahamu wako. Watu wengi nakutana nao wanasema, mbona mimi nasoma neno nikimaliza pale sikumbuki hata nilichosoma. Hauwezi kukumbuka kwa sababu ni fahamu zako zilikuwa kazini, my dear. Hizo fahamu zilikuwa kazini, na hichi kitabu cha Biblia kilikuwa kama ni kitabu cha hadithi. Sema kitabu cha hadithi. Kwa hiyo palikuwa na pazia kati yako na kile kitabu, haukuweza kujua siri za Roho Mtakatifu.
When I sing to the Lord,
Haleluya.
I feel to be satisfied. When I sing to the Lord, when I sing to the Lord, I feel.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.